Mheshimiwa Murkomen.
Onesimus, Onesimus, Onesimus.
Haya, asante sana. Your Excellency the Deputy President, viongozi wenzangu wenye wako hapa kiongozwa na Governor wetu Nanok pamoja na Majority Leader Duale na Governor Sonko na wengine wote wako hapa. Ndugu yangu Katoo ambaye ni governor wa tatu wa Kajiado pamoja na ndugu yetu mwenye ametualika, mheshimiwa wetu ndugu yetu Tunai. Sisi na wananchi wote, hamjambo? Hamjambo tena. Yesu Yesu. Bwana asifiwe. Tusalimiane namna hii. Asante sana. Unajua mdosi yako hapa, sitasema maneno mengi. Ile ujeuri ya siasa tunafanyanga tufanye mdosi akiwa hapa, si namna hiyo? Wacha niseme sisi tumefurahi sana kuja hapa. Na ndugu yetu Tunai, nimekusikia kutoka watu wengi sana. Haswa ndugu yako huyo mwenye amekaa na yeye Mpaye. Unajua Mpaye ni rafiki yangu. Jioni jioni huwa ananileta hapa kula nyama. Alafu ananiambia ingekuwa mzuri tungekuwa nyumba moja na Tunai, alafu tupange tuone nani atakaa kona hii na nani atakaa kona ile. So hiyo ni uhusiano mzuri. Uhusiano mzuri kwa sababu hustler, nyumba ya hustler ni kubwa. Mahustler sio kama madynasty. Wakiwa na nyumba yao, wengine wanalala jikoni, wengine wanalala nyuma huko, hata sitting room unaingia, sio lazima ukuwe na viatu. Unajua sisi ni watu wa kuaccommodate one another. Na ukisikia sisi tukisema ya kwamba sisi tumeenda kwa siasa ya mahustler, wacha niwaeleze watu wa Kajiado. Unajua mimi ni mtoto wa squatter. Na sisi hatukuwa tunajua hii maneno ya kusema kuna nyumba ingine huko na huko. Nyumba ni moja, wengine wanalala juu hapa kwa paa huku juu, wengine chini. Tulikuwa tunalala hata kitanda ingine huko hapo na mbuzi inalala hapo chini yake. Sisi ni watu ambao tunasema tunataka taifa, na wale wadosi wamekuwa wakikula machapati madondo. Tumeelewana jameni? Hakuna mtu amesema ati wewe unajua wale tu ambao akaambiwa haya, ingiza tu kidogo, lakini ukae hii nyuma yako ikae huko nyuma. Akasema unajua mimi nimezeeka, mnisukumie nyuma niingie ndani kidogo. Akaingizwa. Sasa kufika huko ndani akasema mimi unajua hii nyumba haitoshi mimi na MURKOMEN, nini MURKOMEN anasumbua watu watoke nje. Haya, Uhuru akasema wacha nitatoa huyu. Akasema haijatosha, kuna mwingine tena anasumbua mimi kidogo kidogo, anapiga kelele hapa, huyu Duale atoke nje. Sasa ametoa watu nje kwa sababu tumbo yake haijai, haiwezi jaa. Huyo mtu hata ukipatia nini hawezi tosheka. Kwanza alipofika wakati wa handshake akapewa kitu kidogo, akafikiria atanyamaza, hanyamazi. Na vile sasa ako na kijana yake anaitwa Junet wa mkono. Anasanya pesa kwa town kwa jina ya Tinga kila mahali, anamwambia ukipata huyu toa huyo, upata hili toa huyo. Hata ile kitu mnasikia kitu ilikuwa inaitwa, mnasikia kitu hapa inaitwa ati watu wameiba pesa ya corona. Huyu mwenye alikuwa anaenda kuokota kwa Kenzo huko anaitwa Junet. Na Tinga anakula bwana, atushiki. Sasa hii watu walikuwa huko nje wanatuambia corruption ni mbaya, corruption ni mbaya, corruption ni mbaya, lakini huko ndani saa hizi wanakula. Nikauliza Junet kwa nini amuongee? Akasema tuliambiwa na wazee wakati chakula imejaa mdomo usiongee, wewe ngoja kwanza. Ndio unaona hao watu hawaongei. Zamani walikuwa wanatuambia rule of law ni kitu ya maana sana. Walikuwa wanaongea Kiingereza. Unaona huyo Orengo? Orengo alikuwa anatembea kotini anasema, Your Honor, Your Ladyship, Your Lordship, this country must be a nation of rule of law. We must be sticklers to the procedures of law. We must follow the procedure.
Siku ya kutolewa mtu anaitwa Waititu, nikauliza Orengo, si namba haikujaa kwa nini kwa huko Kiambu ile akaunti ya assembly, kwa nini tunatoa huyo mtu? Akaniambia nyamaza, kuna tenda nafukuza kwa parastatal, wacha nimalize hii kwanza. Unajua kukaa kwa opposition sana ni kitu ya shida. Sasa juzi wakaleta kesi ya huyu Sonko. Huyu Sonko wakasema toeni yeye. Nikaambia hao watu procedure haijafuatwa, wakasema hapana, ngojea kwanza, tunatafuta pesa ya kampeni, wacha tuone kama hii uhuru tutaweza kulia ka kitu kidogo, ilibaki kwa SGR, ilibaki kwa wapi, hii KEMSA nini. So hiyo watu wasiwadanganye, they don't believe in rule of law. Hawa ni conmen, hakuna kitu wanaamini kuhusu sheria. Juzi juzi walikuwa wanaongea Kiingereza mingi kwa kotini. Kwa nini jana walichukua deputy governor ya Nairobi wakaleta mtu mwenye alisha hata alichaguliwa zamani na mtu mwenye hayuko ofisi tena, wakamleta kwa madakika 6, wameuliza maswali, wameandika report, wamefanya swearing in, wameappoint na wameshaita deputy governor. Sasa sijui nini itafanyika Monday ndio wafanye kuwe governor. This country has gone to dogs. The constitutional order of this nation has been shredded into pieces because of the compromise of something called handshake. And Raila Odinga is the biggest culprit, the enabler of bad manners in Jubilee administration. Because, now I want to say this without fear of any contradiction, Uhuru Kenyatta now looks like in the list of all dictators that have been in this continent. Why? Because Raila Odinga has come to bring dictatorship to Jubilee by chasing people who are advising the president rightly. Now he has brought people inside who are advising the president to adopt mechanisms that are of dictatorship and corruption. Jubilee was far much better when we were inside there and advising the president. But these advisors ya Murathe, ya Atwoli, ya hao watu wote wamepeleka rais. Sasa rais anaonekana kama Mobutu Sese Seko na watu wengine. And I want to say this, and I want to say this. As hustlers, we are asking that please tushikane pamoja. Imebaki miezi 18, turudishe nchi yetu irudi kwa heshima, ikuje nchi ya rule of law, ile kila mmoja anafaa kuitwa Mkenya kama mwingine, ile maskini anakaa kwa meza ya kugawa pesa ya nchi, na tujihakikishe ya kwamba ukabila imekuwa ni kitu ya kutupa kwa kaburi la sahau. Tunakubaliana jameni? Tuko pamoja mpaka hapo? Sio nikifika Nairobi niambie nini hawa? Eh? Eh? Wheelbarrow itafukuza ile mtu ya machungwa? Wheelbarrow itabeba machungwa yote na ende nayo? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Kwa heshima kuna women.